Yule pale yule.
Umemwona? Sasa pale nenda pale. Haki ya Mungu nakwambia ukifanikiwa mimi nakuja na kutoa 5,000.
Nenda, nenda wewe.
Nenda wewe.
Anza wewe bwana, wewe vipi nenda.
Dada, habari?
Poa kaka.
Kwema.
Kwema.
Ah, sasa muda mrefu nimekuona umekaa hapo hivi umekaa umeboeka. Hmm?
Amna, nimekaa tu, tunajua weekend nimetulia hapa nini.
Ah, ni kweli. Sasa mimi nilipokuona bwana nikaamua ngoja nije, ila mimi kilichonileta, yani kwa kifupi tu mimi nimetokea kukupenda dada yangu.
Mm. Mm. Kweli.
Unaona bwana, mimi nimetokea kukupenda. Sasa nataka nikuahidi kitu kimoja. Unaona zile gorofa za pale Kariakoo, zile ndefu zile, zile ndefu zile, zote za kwangu mimi.
Mhm. Amani, uko vizuri.
Na magari hayo matano yote ya kwangu.
Matano. Ehe.
Sasa mimi ukinikubali nitakupatia magari matatu, matatu, manne, mimi nabaki na moja tu.
Mm.
Yaani kwa uzuri wako mimi nabaki na hilo moja, wewe matatu yote unachukua.
Moja, moja. Sasa sikia nikwambie kitu.
Unaona? Mm.
Kwanza mimi hapa Bongo nimekuchoka. Si unajua Bongo ni kama bahati mbaya.
Ah, hapa hamna kitu.
Nataka uninunulie nyumba Marekani.
Mm.
Nataka uninunulie ndege nitembelee. Yaani sitaki kupanda daladala wala sitaki kupanda Uber.
Ndege hiyo. Sasa nikukatishe kidogo.
Mhm.
Labda nitakuwa nimekufananisha mimi si kama ni shemeji yangu hivi.
Jamani, amekuwa hayo tena?
Narudi.
No.
Mrembo upo busy na kuchati wewe.
Niambie.
Jamani.
Mm.
Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Unajua nimekaa pale.
Mm.
Naangalia sasa. Nasema mbona kama pale katika swimming kuna malaika?
Mm. Mm.
Sasa ndo Yesu yeye, ndo Yesu.
Jamani.
Akasema ngoja nije sasa nihakikishe sasa nikuone kweli malaika.
Mm.
Mwenzangu watu malaika nani?
Ndo mimi. Mimi naitwa Recho.
Echo. Mimi malaika Gabrieli.
Eh. Jamani Gabrieli.
Ndio mimi hapa.
Naambie Gabrieli.
Sasa unajua kwa sababu unaona umeboreka, unajua tuko kaya hapa umeboreka ni.
Mm. Mhm.
Sawa? Sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja.
Mm.
Nikalipie hapo. Ila uje hapa tuoge katika swim hapa kuanzia sasa hivi mpaka saa 10 au 12.
Kule loji. Mm. Du, jamani nitaogelea leo.
Hilo limepita.
Mhm.
Yaani hapo utaoga.
Mm, sawa.
Lakini mambo mengine vipi?
Fresh.
Yananyoka. Sasa unaoga tu afu kumbe mambo mengine baadaye yanyoki unanikimbia.
Gabrieli.
Ndio mimi hapa.
Yaani mimi simu nimechoka, unajua nimechoka. Yaani hapa nataka ungenunulia Apple iPhone ile, yaani ningefurahi. Unajua kufurahi? Yaani ningekupenda, yaani kakaangu ninunulia Apple simu mimi nimechoka.
Sio kesi.
Eh, unajua ndio zimeingia, unajua zile ukijipiga hivi kamera unatoka picha nzuri, yaani hapa picha kata itoe vizuri kamera yake.
Sasa
Yaani ungenunulia tu Apple, ningefurahi kama Gabrieli.
wewe usijali. Dakika moja. Dakika moja malaika Recho. Dakika moja.
Dakika moja tena.
Naenda kutafutia milioni 2.
Wewe umesema jamani unaenda kaninunulie bana Gabrieli.
Wewe unataka epo?
Mimi ndo nataka Apple.
Basi epo hata kwa ndevu yapo. Naenda kutafutia milioni 2 kanunue epo.
Usione umeelewa vimeundwa.
Unajua vizuri.
Tuambie mchongo umekuwaje?
Mume wangu, mchungaji mwenzangu umegunga.
Kwa nini?
Yaani yule rafiki yako yule kaja hapa akasema eti mimi nimetoka kukupenda, umekaa hapo upo kama malaika, sijui nini na nini. Mimi nina nyumba Kariakoo na magorofa, kamba una magorofa. Kamba mzima hapo nimechoka kuishi Bongo, yaani Bongo ni bahati mbaya. Nataka twende Paris, Ufaransa huko. Uninunulie gorofa, uninunulie gari, unipangishie na hoteli nzuri, mimi naenda kula na kuenjoy.
Unajua ulipokuwa umefeli. Mimi shida yangu kwa sababu leo sina hela, ilikuwa tupate tu hela ya kula. Sasa wewe tena umetaka sijui upate sijui gorofa, sijui. Wewe ukimwangalia yule ana uwezo wa kuwa na gorofa au yule mwingine ana wewe mwenyewe kasimu chake mwana ana kiswaswadu yule. Wewe unamwambia tena kweli?
Jamani, sasa mimi nimechoka kuishi Bongo, nilikuwa nataka niende Ufaransa mume wangu. Kila siku tunakaa kwenye vyumba vya udongo vya makuti. Na mimi nataka niende Paris huko.
Hiyo tamaa iliyopitiliza, utakufa maskini.